Hujawahi kushindwa. Mungu Baba, wewe ni mkuu, hujawahi kushindwa. Kazi zako unafanya mwenyewe, uhitaji msaada. Kazi zako unafanya mwenyewe, uhitaji.
Heri, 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 heri mliobarikiwa. Basi nina dakika 20 tu na ndizo nilizoomba. Nilichowaitia hiki hapa. Heri, sijawaitia unabii, nimewaitia uhalisi kabisa. Tangu nilipopokea wiki iliyopita nilikuwa nimeatamia hivi, nimelalia hivi wiki nzima. Nilisema nitatoka lango nitakapowapelekea wote waliokusudiwa hivi. Kwa hiyo pokea taji ya ushindi hii hapa. Heri. Kama ulikuwa huna gari, hili hapa. Kama ulikuwa huna nyumba, hii hapa. Kama ulikuwa huna mtoto, huyu hapa. Kama ulikuwa huna cheo, hiki hapa. Kama ulikuwa huna shamba, hili hapa. Kama ulikuwa huna kazi, hii hapa. Kama ulikuwa huna utajiri, huu hapa. Hii ni dhahabu original, dhahabu original, sio fake. Sawa? Sawa. Anayekataa hii ni aliyeandikiwa kuchomwa moto. Ndiye anayekataa hii hapa. Heri. Kama ulikuwa huna kanisa na umri umefika, huyu hapa. Sawa. Kama ulikuwa upendezi, kupendeza huko hapa. Kama ulikuwa huna fedha, hizi hapa. Kama una mgodi upati madini, haya hapa. Kama upendwi, kupendwa huko hapa. Hapa hakuna unabii, ni uhalisi tu. Sawa eh? Huu ni uhalisia kabisa. Kama ulikuwa unaumwa, uponyaji huu hapa. Hiki ndicho nilichowaitia. Maana baba akienda kazini anaenda kwa ajili ya watoto wake, si kweli? Sasa mimi nilipewa peke yangu, nikasema hii nawapelekea watoto wangu. Yeah. Basi naomba wote tushukuru kwamba tumepata uhalisia wa kila kitu tulichokuwa tunahitaji katika hiyo mbingu na nchi mpya tulikofika. Hata kama ulikuwa upati haki, haki hii hapa. Basi kila mmoja shukuru. Baba, tunakupenda, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe, uinuliwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, neema zako zinatisha. Tunakupenda, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia, tunakuinua Mungu Baba mzuri wa ajabu na unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Mapenzi yako yanatisha, baraka zako zinatisha, neema zako zinatisha. Tunakubariki, tunakutukuza, Ibidi kwa kuwa ni wewe uliyetufikisha kwenye taji ya ushindi. Tunakushangilia na kukupigia makofi ya shangwe kwa damu safi nyeupe. Imekuwa, imekuwa, imekuwa. Sasa jambo moja tu ambalo kuhani aliyekuwa anafundisha nataka lifanye. Sitaki tukipata ushindi baadaye kutokee shida. Shida ni uso, na leo tumepewa sura halisi ya nini? Ya kanisa. Sasa katika majira zote ambapo uliwahi kushinda kukatokea kitu kingine ambacho ni tofauti na kushinda, kuhani, pitisha toba ya hiari ya moyo. Nazungumza hivi kwa sababu moja. Nazungumza hivi kwa sababu moja. Tanzania tumeshinda corona, si sawa? Lakini unasikia shirika la afya duniani likitulazimisha kupokea nini? Ile manake ni uso. Uso ulikuwa bado upo. Hawataki tuwe na sura halisi. Sasa leo sura halisi imesimama na uso wao umefutika. Kwa hiyo fanya toba hapo ya hiari ya moyo katika majira zote ambapo kila tukishinda tulikuwa tunashinda nani? Na uso. Sasa leo tumeshinda tukiwa na sura halisi. Kwa ufupi tu, maana tumeshafika.
Imekuwa. Tuseme moyo, sauti ya moyo. Tunakushukuru kwa ajili ya upendeleo ambao umeachilia ndani yetu. Kwanza tunashukuru kwa ajili ya taji ya ushindi ambayo nimeipokea kwa matunda, kwa moyo halisi uliojaa furaha, amani, mashangilio, vigelegele. Leo hii nainua uhalisia wa toba ya hiari ya moyo, kanisa halisi tukiwa na sura halisi. Leo hii msamehe kwa ajili ya wale wote ama majira zote ambazo ulikuwa ukishinda, lazima ushinde tena. Leo hii unaanza kuinua toba ya moyo, usamehe kwa ajili ya uso wa dunia na ulimwengu ambao ulikuwa na tabia na kasumba ya kulazimisha ushindwa kila wakati. Usamehe kwa ajili ya uso wa Freemason ambao ajira zote ulikuwa unalazimisha ushindwa tena. Leo hii unaanza kuinua uhalisia wa ibada ya leo, kwa kuwa asubuhi uliachilia utakaso wa kanisa na uhalisia wa sura halisi ya kanisa halisi. Unaomba msamehe kwa ajili ya majira zote kabla ya Mungu Baba ukabidhi wa moyo sauti ya moyo wale wote ambao walikuwa wanatamba kila mahali, wakuwa walijua watatukamatia na kutumalizia muda sio mrefu. Leo hii msamehe wote kabisa kwa ajili ya silaha yote ya sumu ya vimelea ya bakteria ya virusi ambao walikuwa wanatumika kuinua ushindwa wa mwenye haki. Lango la leo wa toba hii unampisha moyo sauti ya moyo ambaye hajawahi ushindwa na hajawahi ushindana hali popote, kwa kuwa yeye ni haki halisi, yeye ni uhai halisi, yeye ni mwendelezo halisi, yeye ni umilele halisi, yeye ni uzima halisi, yeye ni halisi. Lango la leo unaanza kuinua toba, usamehe hata kwa ajili ya dunia, ajira zote ambazo ilizoea wanyonga wenye haki, wanyonga wale wote ambao walikuwa wanaitafuta haki, usamehe kwa ajili ya majira zote ambazo dunia na ulimwengu ilizoea wachinja wenye haki, dunia na ulimwengu ilizoea wasingizia wenye haki, washtaki wenye haki. Leo hii Samehe hata kwa ajili ya taifa Baba, wale wote ambao walikuwa wanaliandama baada ya kujua lango la leo umehamia wa moyo sauti ya moyo, usamehe kwa ajili ya undani wa hao ambao walikuwa wanaliandama taifa. Baba, asubuhi ya leo unainua uhalisia wa toba hii wa damu safi na nyeupe na kwa matunda imekuwa.
Imekuwa heri. Basi mimi leo nilichokuwa nimewaitia ni hiki. Najua hapo mlikuwa mnajenga utajirisho. Sasa yale matunda ya shukrani ndio tutoe, na mimi ndio natoa. Mmepokea lakini.
Oh, ninakupenda Mungu Baba, ninakupenda. Oh, ninakupenda moyo halisi, ninakupenda. Vigelegele, sura halisi ya moyo halisi, Baba. Oh, sura halisi ya uhai ya moyo halisi, imeondoa mauti, imeondoa mafarakano kati yangu na moyo halisi, imeondoa mauti, imeondoa mafarakano kati yangu na moyo halisi. Sura halisi ya uhai ya moyo halisi, imeondoa mauti, hakuna tena, imeondoa mafarakano kati yangu na moyo halisi. Sura halisi ya moyo halisi ya uhai, oh, sura halisi ya uhai ya moyo halisi, imeondoa mauti, imeondoa mafarakano kati yangu na moyo halisi, imeondoa mauti, imeondoa mafarakano kati yangu na moyo halisi, ya uhai, ya uhai, sura halisi ya uhai ya moyo halisi, imeondoa mauti, hakuna tena, imeondoa mauti zote. Lelelele. Vigelegele. Cheza, cheza, cheza. Unaishi ndani ya moyo, ndani ya moyo wa kanisa, ndani ya moyo wa jamii yote, Ya moyo wa kila mmoja. Nakushukuru. Hey, unaishi ndani ya moyo, ndani ya moyo wa kanisa, ndani ya moyo wa jamii yote, ndani ya moyo wa taifa. Umeweka makazi ndani ya moyo wa kila mmoja. Nakushukuru Baba, unaonekana wewe mahali hapa, unaishi wewe, moyo mmoja unaishi wewe, Tanzania unaishi wewe, kila mahali unaishi wewe, kwa Rais Magufuli unaishi wewe, bungeni unaonekana wewe, mahakamani unaishi wewe, kwenye familia ni wewe, kwenye uzalishaji unaishi wewe. Sura halisi ya uhai, ya uhai, sura halisi ya uhai, ya uhai, imeondoa mauti zote, mauti hakuna tena, imeondoa mauti zote, mauti hakuna tena. Vigelegele, mauti hakuna tena. Sura halisi ya kanisa. Kelele, makofi, makofi, makofi juu namna hii. Hey! O sura halisi ya Mungu Baba ni utawala wa amani. O sura halisi ya moyo halisi ni tumbo la utajiri. O sura halisi ya moyo halisi ni upendo usiobagua. Sura halisi ya moyo halisi ni uzima wa umilele. Sura ni utawala wa amani. Sura ni upendo usiobagua. Sura ni tumbo kelele. Sura ni uzima wa umilele.
That's it, that's it.
Imekuwa.
Tena, tena, tena. That's it, that's it, that's it, that's it. Vigelegele.
Imekuwa. Heri, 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 heri. Sasa naomba tumuombee Mheshimiwa Rais, maana wale wanaotakiwa kumuinua ndio wanamwandikia barua kumshusha. Sasa ungekuwa wewe ungefanyaje? Yaani unakotakiwa kukimbilia ndio wanakushushia vipondo. Tumuinue. Sema sisi kanisa halisi asubuhi ya leo tukiwa tumepokea taji ya ushindi, tukiwa na sura halisi ya moyo, sauti ya moyo, tunaleta Dar es Salaam mahali hapa, tunaleta Pwani yote mahali hapa, tunaleta Tanga yote mahali hapa, tunaleta Kilimanjaro yote mahali hapa, tunaleta Manyara yote mahali hapa, tunaileta Mara na Mwanza yote mahali hapa, tunaleta Simiyu na Singida yote mahali hapa, tunaleta Shinyanga na Geita yote mahali hapa, tunaleta Kagera yote mahali hapa, Kigoma na Tabora yote tunaileta mahali hapa, Dodoma na Morogoro wote tunawaleta mahali hapa, Iringa, Njombe wote tunawaleta mahali hapa, Songwe yote, Mbeya wote tunawaleta mahali hapa, Sumbawanga wote, Katavi wote tunawaleta mahali hapa, Ruvuma, Mtwara na Lindi wote tunawaleta mahali hapa, Unguja yote tunaileta mahali hapa, Pemba yote tunaileta mahali hapa, mipaka yote ya taifa hili ambalo Rais Magufuli amepewa kuongoza tunaileta mahali hapa, uhalisia wote tunauleta mahali hapa, uumbaji wote wa jua na mwezi na nyota, bahari, mito, maziwa tunauleta mahali hapa, uumbaji wa sayari zote tunauleta mahali hapa, uumbaji wa jua na mwezi na nyota, bahari, mito, maziwa, weupe, weusi, wekundu, wote zaidi ya bilioni 7 tunawaleta mahali hapa. Wadudu na wanyama, ndege, miti na mimea tunawaleta mahali hapa. Nukta, sekunde, dakika, masaa yote, malango yote tunawaleta mahali hapa. Umilele wote tunauleta mahali hapa. Kuanzia sasa hivi, Rais Dr. John Magufuli, kanisa wake na watoto wake na serikali yake na taifa lake tumeliweka juu ya wengine wote. Kuanzia sasa hivi wote watakaomsumbua waangamizwe na moyo, sauti ya moyo, kwa damu safi ya moyo. Nimekuwa shukuru imetokea. Baba, tunakupenda, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Matendo yako yanatisha, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako ni za ajabu. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia, tunakuinua, maana ni wewe uliyetenda haya. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, jina lako lisujudiwe. Tumepokea haya, tunakupenda, tunakushangilia kwa damu safi nyeupe imekuwa. Basi mimi nashukuru, hii nitatunza kwa ajili ya kila mmoja aliyekusudiwa.
Sasa hivi hata kuhani hawezi kukusaidia chochote. Anayefanya kila kitu ni aliyekuumba tu. Kuna wimbo wameimba waimbaji hawa wa ajabu sana. Sijui walifikiri nini, kwamba anajitegemea yeye mwenyewe wala hasaidiwi na yeyote. Kwa hiyo usije ukafikiri una rafiki kuhani atakusaidia. Hapana. Yaani kwenye level ya jina kavumilia, kavumilia, kavumilia. Tumemtukana, tumemjambia, lakini kwenye level ya moyo halisi basi. Kwa hiyo naomba wote sasa tujirekebishe. Ndio maana ametukabidhi taji ya nini? Ya ushindi. Basi dakika nilizowaomba tena nimeshazidisha 5, mbarikiwe mno. Ila ngoja hii ibada ipelekwe kila mahali sasa. Unanipa nafasi ya dakika 5 kuipeleka kila mahali. Sema sisi kanisa halisi, ibada hii tunaipeleka Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika. Ibada hii tunaipeleka kwa weupe, kwa weusi, kwa wekundu. Ibada hii tunaipeleka kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Ibada hii tunaipeleka kwenye wadudu na wanyama, ndege, miti na mimea. Ibada hii tunaipeleka kila mahali, kila mahali. Equator, Capricorn, Cancer, longitudo, latitudo, kila kabila, kila lugha, kila jamaa, wote wapokee ibada hii kwenye sayari zote. Hata wale waliokuwa wanadharau wasidharau tena, maana yupo yeye mwenyewe. Tunashukuru kwa kuwa ibada hii imepokelewa kila mahali, kwa damu safi nyeupe imekuwa.
Nakupenda na kusifu, ni mwema. Nakupenda na kusifu, Mungu Baba, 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 Baba. Mimi nakupenda na kusifu, wewe chanzo halisi. Nakupenda na kusifu, wewe Mungu Baba. Kusudi lako limesimama, mabaya yote yamegeuzwa kuwa mema. Mitego walionitegea imewarudia wenyewe. Mashimo walionichimbia wameingia wenyewe. Ufukara hakuna, kuishiwa hakuna, kupungukiwa hakuna. Shina la mabaya alipo, ugonjwa wa
Mungu Baba we, umenipa umilele, maisha ya haki, mji wa raha, shamba jipya, nina bustani mpya yenye malisho mema.
Nakupenda Mungu Baba, nakupenda kwa maana ulinipenda tangu chanzo. Nakupenda wewe tu.
Nakupenda Mungu Baba.
Umekuwa bado nini?